Mwana Has Billion stori za ndege ya DiamondPlatnumz, yani private jet kutua Tanzania zimeiva, na of course leo moja kati ya watu wake wa karibu pia wamedokezea ya kwamba ile private jet alayo ambayo ilitangazwa kipindi cha nyuma na ambayo pia ilikuwa inazungumzwa tayari ipo na tayari imeshakamilika, bado vibali na bado kuruhusiwa pia kwa hiyo ndege kutokea kule, na bado kuna baadhi ya mambo ya mikataba inasemekana ipo inaendelea. By the way, ninayo story ya BabaLevo akielezea hilo lote kwa undani zaidi, lakini pia ninayo story ya BabaLevo huyo huyo akiwa ameandika mambo mengi sana kuhusiana na hiyo ndege kutua nchini Tanzania. Believe or not, BabaLevo anasema na hata kama itakuwa ni nje hapo, yani kama mnahisi itakuwa ni nje hapo, yuko tayari kufanywa kitu mbaya. Mimi niko tayari kukusogezea hii story kwa undani zaidi, lakini kama ni mara yako ya kwanza umepata ya time ya kuweza kutembelea hapa HBTV, karibu na hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion kutoka kwenye ukurasa mama zaidi wa mtandao wa kijamii ule wa Instagram, na uzungumzia ukurasa ule ambao BabaLevo amekuwa akiutumia, official BabaLevo, amedokeza na kuweka maneno ambayo kidogo yanaleta ukakasi, lakini pia kwa namna moja ama nyingine yanathibitisha kwamba anachokiongea huenda kina uhalisia kwa zaidi ya 50%. BabaLevo anasema Diamond asiponunua ndege mpaka ifikapo mwezi wa 10 au awe. Diamond asiponunua ndege mpaka ifikapo mwezi wa 10 au awe, yani BabaLevo ndo au awe. Mimi nimeipata hiyo story nikasema sina budi pia kuisogeza kwa ajili ya mwana Has Billion aweze kutambua kile ambacho kinaendelea na aweze kuwa miongoni mwa wale ambao pia watakuwa wamejionea lile ambalo linaendelea. Story hii ilikuwa ni story ambayo ilizua gumzo kidogo kipindi ambapo DiamondPlatnumz alielekea Afrika Kusini, na ni kipindi ambacho pia Sallam SK aliwahi kuposti baadhi ya picha akiwa kwenye kiwanda cha kutengeneza ndege, ambapo Diamond aliweza kuandika pia ujumbe wa kushukuru Mwenyezi Mungu akisema alhamdulillah, na akaweka mikono ya kushukuru. Hakuongea mambo mengi sana, lakini pia Sallam SK akaposti video ambayo ilikuwa inamuonesha akiwa pale kwenye kile kiwanda, na baadaye kuna maneno ambayo yaliandikwa na wambea kidogo. Kwa mfano Juma Lokole akagusia ununuzi wa hiyo private jet, BabaLevo pia aligusia ununuzi wa hiyo private jet, lakini pia baadaye kadri muda ambavyo ilikuwa inazidi kusonga tulipata ya time ya kuweza kuona jumbe kadhaa zikiwa zinaelezewa kuhusiana na hilo. Kuna exclusive interview pia zilifanyika, na miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaulizwa kuhusiana na hiyo private jet alikuwa ni BabaLevo. Je, ni kweli Chibu anaenda kununua private jet? BabaLevo kwa upande wake alikuwa anakuambia of course tutegemee kuona private jet. Leo BabaLevo anaposti na kusema kuwa ifikapo mwezi wa 10 DiamondPlatnumz asiponunua ndege yake, yani isipotua Tanzania hiyo private jet yake, basi anaomba auawe. Kuna mawili ambayo yanaibuka. Cha kwanza, BabaLevo ni mtu wa karibu sana DiamondPlatnumz kuliko machawa wengine wote, lakini pia cha pili, BabaLevo ni miongoni mwa watu ambao wanaongea sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao wanaamini ya kwamba private jet itashuka Tanzania, na kuna ambao hawaamini, wanajua ni kiki za mitandaoni, hakuna cha private jet. Mimi kazi yangu ni kuendelea kukuweka karibia na kila update. Endelea kwa Semi Has Billion kwa ajili ya kuendelea pia kuzipokea hizo update 24/7. Yapi ni maoni yako juu ya hili? Hebu kae hapa.
Sio wewe wini mimi ni feli. Dingi vipi wewe? Tumeimba ngoma Attitude. Unaona mimi nimeenda wapi?
Uko Mwanza.
Unaona mimi perform ile ngoma? Wapi ni perform ngoma Attitude? Kwa heshima, juzi kaenda kuchukua tuzo. Tuzo ni yake peke yake. Mbona waandishi wote hamjazungumzia kitu? Mkipozwaga vile visenti senti mnatumaliza sisi huko ambao sasa mnahisi hawa kina Chibaba wa kuwamaliza tu. Tuzo mmeiona pale mbele kapewa. Kwa nini hamjamuoji? Mbona Chibaba yupo?
Mimi natoka nchi jirani. Mimi sio Mtanzania. BASATA walinipa mwaliko mimi. Mbona jina langu liliandikwa pale?
Sasa hapo shida iko ya BASATA.
Wewe ndio sasa, mbona jina langu liliandikwa pale?
Unakuuliza shida ni BASATA.
Aliyekuwa anashiriki kwenye category wote si walialikwa? Yule ndio muhusika yeye. Kwa nini yeye hakunipigia mimi simu?
Sasa ulikuwa umeshajitoa Konde Gang
Lini mimi kwa Konde Gang?
kipindi hicho cha nyuma.
Tanzania uliona mimi na sign Konde Gang?
Yaani umejitoa kuwa mwanafamilia.
Sasa mwanafamilia na wimbo ni sawa? Nani aliimba pale? Nitajie basi, tajie hiyo ngoma wameimba wasanii wangapi?
Attitude aliimba H Baba, Harmonize pamoja na Awilo.
Kwa nini
Si ulikuwemo?
Kwa nini umenitaja?
Ulikuwepo kwenye nyimbo?
Sasa kuwa na heshima na brand za watu Dingi.
Kwa hiyo H Baba unataka kutuambia kwenye hiyo nyimbo ukupata chochote?
Nisikilize. Dingi, kuwa na heshima na brand za watu. Mimi naongea hapa, mengine siwezi kuzungumza. Siku akizungumza ndio tazungumza sasa. Narudia tena. Siku akizungumza ndio tazungumza. Au kama akitaka yeye aitwe na mimi niitwe, azungumze na mimi nizungumze. Ndio kuna vitu tazungumza. Dingi, ngoja nikwambie kitu. Nyie mnapenda sana kubana safu na kutetea watu. Nishagajua. Baadhi ya wanahabari wengi mnatetea sana wasanii baadhi ambao kuna vitu wanavifanya kwenu. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi Dingi huwa niko hivi. Narudia. Huyo msanii wenu alinikosea. Na amekosea maisha yangu, na amekosea mwenendo wangu na fikra zangu na kila kitu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Unahisi
Nahisi nini juzi sikachukua tuzo kaongea nini? Wewe si ulikuwepo? Ni nidhamu aliyotumia ile? Katumia nidhamu. Hebu ongea wewe, katumia nidhamu. Kama sio dharau ni nini? Tuzo ni ya watu watatu. Umepewa ni collaboration bora H Baba, Awilo Longomba na wewe. Sawa? Kwani ungefika pale ukasema bana, hii ngoma hii nimefanya 1 2 3, asante fulani, asante fulani, asante fulani. Mimi ningeongea.
labda sehemu na bifu ndio maana.
Bifu gani ushaona mimi na bifu? Mimi na bifu na nani?
Sasa umeondoka.
Mimi na bifu na maisha yangu. Kuondoka kwenda wapi? Mimi nilisainiwa pale.
Sio mwanafamilia. Tayari kuna dosari.
Familia ipi?
Wa Konde Gang.
Dingi, elewa basi. Kuna mwanafamilia ambaye ni ndugu yako. Mimi sio familia, mimi sio ndugu yako. Wala mimi sijasaini.
Alimpa shout out Kajala.
Sasa sikaimba naye Attitude. Ndiye aliimba verse ya Awilo.
Hebu alimbaje sasa?
Ndio mkamuulize yeye. Ndio kapiga verse ya Awilo ile. Ndio kapiga ile verse. Kuna kitu kinaitwa dharau. Nawaambieni kabisa. Wasanii wenu wanadharau sana. Narudia, wasanii wenu wanadharau sana. Na hizo dharau wananchi watakuja kuzijua tu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.